Umewaka.
Waganga wakimbia.
Moto safisha kabisa.
He, he. Na nguvu za wachawi zimeshindwa, na nguvu za wachawi zimeshindwa, na nguvu za wachawi zimeshindwa. He, asifiwe Mwokozi.
Soma katika jina la Yesu. Niwatangulie kusoma kwa jina la Yesu. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali. Mambo ya kukumbuka, lakini mambo ya kuzingatia. Kila mara unapoenda mbele za Mungu, tunashukuru kwamba tumeshatoa sadaka mojawapo hapa, lakini tunapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka, ili sadaka yako ikipokelewa ikubalike mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijazungumza hayo mambo ya kukumbuka na hayo mambo ya kutafakari, naomba niseme utangulizi ufuatao. Si kila sadaka inayotolewa madhabahuni na kupokelewa inakubalika mbele za Mungu. Na jambo hili liliibua hasira kubwa kwenye moyo wa Kaini. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Methali mlango wa 15 mstari wa 8, na mimi naomba nisome tena kwa kukazia huu utangulizi ili tuweze kuelewana. Methali mlango wa 15 na ule mstari wa 8. Na hii nitaomba Wakristo wote wa Kiingereka tusome. Ninajua Wakristo wa Kiingereka wanakuja kanisani na Biblia, na ninajua wanalipenda neno la Mungu. Basi naomba tusome kwa pamoja. Methali 15 mstari ule wa 8, 1, 2, 3. Naomba turudie tena tafadhali. Biblia inasema sadaka ya mtu nini? Mbaya. Duniani kuna watu wa aina mbili, usije ukasahau. Duniani kuna watu wema, wapo kabisa. Lakini duniani kuna watu, na sio maneno yangu haya, ni maneno ya Mungu. Hivi ukikuta mtu anasubutu kuinua miguu yake kuja madhabahuni kuleta vitu vya ajabu, huyo ni mtu mzuri eh? Na ninashangaa sana. Duniani kuna watu wema, lakini duniani kuna watu, na Mungu akitaka kuinua maisha ya mtu huwa anamkutanisha na watu wema. Ni maombi yangu Mungu akukutanisha na watu wema katika jina la Yesu. Mungu akutenge na watu wabaya katika jina la Yesu. Kuambie ukweli ambao ni mchungu. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo mbele za Mungu. Kama hujanikasirikia sema amen. Kama hujanikasirikia sema amen. Jambo la kwanza, ili sadaka yako ikipokelewa madhabahuni ikubalike na Mungu na uone baraka, ambalo tunatakiwa kufahamu, agizo la kutoa sadaka sio agizo la mwanadamu, sio, ni agizo la Mungu.
Jambo la pili, ili ukitoa sadaka yako ikubalike mbele za Mungu na uone baraka. Mpango wa Mungu sio tu utoe sadaka alafu utoke ulivyokuja. Mungu anataka akubariki kila unapokuja mbele zake. Jambo la kwanza, usitoe sadaka yako ili kuwapendeza wanadamu. Mchungaji akasema huku madhabahuni kuna kila kitu, inategemea we unavyokuja unatafuta nini, na unachokitafuta utakipata. Ukitaka baraka zimejaa huku, ukitaka uponyaji umejaa huku, ukitaka laana pia imejaa. Inategemea unavyokuja. Kuna mtu kabisa Mungu amempa milioni 1, fungu la 10 la milioni 1 shilingi ngapi? Anachukua bahasha anaweka 10,000. Na hatari iliyoko Kingereka, Mungu turehemu, tunatoleaga fungu la 10 wapi? Jamani, Mungu anavyotazama sio kama wanadamu wanavyotazama. Na Mungu angekuwa anatazama kama wanadamu sijui ingekuwaje. Unapotoa sadaka yako, toa Mungu alivyokubariki. Uwe mwangalifu na maneno unayoongea unapomletea Mungu sadaka. Maana kabla ya Mungu kujibu maombi ya mtu huwa anajibu kwanza maneno yake. Kuwa mwangalifu unapomletea Mungu sadaka, unaongea nini? Haleluya. Mama mmoja kwenye hivi vikundi vya vikoba, si unajua viko vingi sasa hivi, wakawa wameweka utaratibu kwamba mtu akifiwa wanampa hela kiasi kadhaa. Sasa kile kikundi kikawa kimekua, sio kwenye mkoa huu. Mmoja akaona mbona anachangia tu wengine, wengine tu ndio wanafiwa, yeye hafiwi. Unajua, akasema, nisikilize, huu mdomo ni mzuri sana ukiutumia vizuri. Haleluya. Yule mama akasema, hivi mimi nawachangia tu, kwangu itakuwa lini? Mbingu zikasikia. Haikupita muda mrefu mtoto wake akapata nini? Ajali. Na yeye akachangiwa. Ile roho ya uharibifu ilipita kwenye nini? Asilimia kubwa ya matatizo yanayoandama watu leo, maneno. Sina muda, muda sio rafiki, lakini ngoja nikwambie, ukienda nyumbani na saa 9 nakukaribisha, tutaendelea na maombi leo, tuko hapa kutwa nzima. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Wafalme wa Pili, nenda kasome mlango wa 7 mstari wa kwanza. Ukipata nafasi kasome mistari yote. Utakutana na wakati fulani walikuwa wanapita kwenye kipindi cha njaa. Mungu akatuma neno kwa kinywa cha nabii Elisha, akawaambia nenda kawaambie Mungu atawaletea chakula. Elisha alivyozungumza lile neno, kuna mtu mmoja ambaye mfalme alikuwa anamtegemea. Si unajua wafalme wanakuwa na washauri eh? Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa karibu na mfalme, na yule mtu alikuwa anapenda kuongea haraka. Akamjibu Elisha akamwambia, Mungu angefanya madirisha kutoka mbinguni, hili jambo liloongea Elisha halitawezekana. Elisha akamjibu pale pale. Elisha akamwambia hivi, utaona kwa macho yako, lakini utafanyaje? Ukisoma mstari wa 17 kwenye ile Wafalme wa Pili, nisikilizeni tu, naenda na muda vizuri kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kilichotokea, Mungu alileta chakula kwa njia za ajabu kupitia wale wakoma. Chakula kilipoletwa, mfalme akamwambia nenda kasimamie. Biblia inasema watu walimkanyaga langoni, akafa, sawasawa na neno la Elisha. Aliona chakula lakini hakula. Nini kilimletea ile mauti? Muda wake wa kufa ulikuwa hujafika. Maneno ya kinywa chako.
Saidie kumshika jirani yako mkono, mwambie tumia kinywa chako vizuri unapomtolea Mungu sadaka. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Jambo lingine nafikiri kama sikosei litakuwa la saba. Sikiliza sauti ya Mungu wakati unapoenda kumtolea Mungu sadaka. Alikuwa KCMC amepata tatizo la nyonga. Kwa alikuwa hawezi hata kusimama, alikuwa anangoja kufanyia operation kubwa. Zikawa zinatakiwa hela nyingi. Na zilipokuwa zinatakiwa hela nyingi, yule mama akawa hana uwezo, lakini Mungu akamsaidia kupambana, akapata 95% ya zile pesa zilizokuwa zinahitajika. Kilichotokea, alivyopata zile 95% akamwambia Mungu, naye alikuwa ni mjamzito na alikuwa amepitiliza. Akamwambia Mungu, umenipa hizi hela na unajua mahali tunakopita kama familia, na unajua hali alionao mume wangu, sitatoa sadaka kwenye hela hii, sitatoa fungu la 10 kwenye hii hela, ninaenda kulipa ya matibabu. Si unaona ni sawa? Unajua kilichotokea? Usiku akalala, akaota ndoto. Mungu anamsemesha kwenye ndoto kwamba pamoja na mahali pagumu unakopita, nenda katoe nini? Fungu la 10 kwenye hiyo hela. Alipoamka asubuhi, anatusimulia, anasema alijisikia vibaya sana. Unajua saa nyingine ya mambo ya sadaka, kama humjui Mungu, unaweza ukakasirikiana na Mungu sana. Unajua kilichotokea? Yule mama akasema ngoja aende KCMC akamshirikishe mume wake. Alipofika akamshirikisha mume wake akiwa pale kitandani. Swali la kwanza mume wake alilomuuliza, na nilifurahia huyu baba, alimwambia kwani hata hiyo hela inatosha kwa ajili ya matibabu yanayotakiwa? Akamwambia haitoshi. Akamwambia wewe sikiliza hiyo sauti ya Mungu, nenda pale unaposali, mtafute mchungaji, toa sehemu ya nini. Na zilikuwa ni hela nyingi. Unajua kutoa sadaka hela kidogo sio shida, kutoa nyingi ndio changamoto. Haleluya, haleluya. Unajua kilichotokea? Akachukua ile sadaka, anamfata mchungaji huku analia. Mchungaji wake akapokea, ilikuwa siku ya Jumamosi, akaomba naye, wakati hata si hatupo. Jumapili ndio tunaanza semina pale. Kilichotokea, tulipofanya naye maombi pale ofisini, ametoka pale kesho yake akajifungua mtoto wa kiume salama, na mume wake akainuka kitandani bila operation. Hivi ninavyoongea na wewe ni wazima kabisa. Nisaidie kumpigia Yesu makofi basi, sio ya kwangu. Angalia jambo la mwisho ambalo nataka nizungumze kwa leo. Wakati unapomtolea Mungu sadaka yako, unganisha sadaka yako na maombi yako. Usitoe sadaka yako bila kuiombea. Ndivyo alivyofanya Ayubu kwenye kitabu cha Ayubu mlango ule wa kwanza. Biblia inatuonyesha Ayubu alikuwa anatoa sadaka, lakini alikuwa anaomba. Ndivyo alivyofanya Kornelio. Kornelio alikuwa anatoa sadaka, lakini alikuwa anaomba. Na leo nataka nina ajenda kama nne natamani tuziombee. Nilipokuwa ninaomba niliguswa moyoni mwangu kwamba tuyaombee haya mambo, na tutayaombea kwa neno la Mungu. Naomba nisome neno la Mungu kwenye Isaya 65. Kwenye Isaya 65 ule mstari wa 20, na nitaomba tena Wakristo wenzangu tusome haya maneno kwa pamoja. Kitabu cha Isaya ule mlango wa 65 mstari wa 20. Isaya 65 mstari wa 20 mpaka 24. Naomba tusome kwa pamoja kwa sauti za ushindi na uhai. 1, 2, 3. Mstari wa 21.
22.